Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, ni siku nyingine tena, na hii ni moja kwa moja kutokea katika viwanja vya Amani hapa mjini Magharibi Zanzibar. Na kilichopo hivi sasa ni tayari idadi ya watu imekwisha jitokeza tena ikiwa kubwa zaidi katika viwanja hivi, huku ikielezwa kwamba kuna wale ambao wamezuiwa kuingia kutokana na idadi ya watu kuwa kubwa ndani ya uwanja. Na utaratibu umetolewa ya kwamba pindi watu wa ndani watakapoanza kuaga, basi wale wa nje nao wataweza kupata nafasi kwa ajili na wao kuweza kuingia ndani kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naitwa Mikandaba, nyuma ya kamera akiwa Rama TZA, na hapa kama unavyoshuhudia jinsi idadi ya watu ambavyo imejitokeza. Utaratibu umewekwa sawia kabisa, maandalizi yako sawa, tayari kwa ajili ya kupokea mwili wa Dr. Magufuli. Tutazungumza na baadhi ya waandishi wa habari ambao kwa namna moja ama nyingine, mbali ya majukumu yao ya kikazi, lakini pia na wao wamepata pigo kwa kifo cha Dr. Magufuli. Kwa msiba kwako, lakini kwetu sote kwa ujumla, maana wote ni wanatasnia ya habari. Unaitwa nani? Ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi naitwa Abdallah Juma Mohamed, ni mwandishi ama ni mpiga picha wa KTV TZ Online na lakini ni mkazi wa Maungani.
Sawa, leo hii tupo katika viwanja vya Amani kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wako, pengine kipi ambacho unakikumbuka kutoka kwake?
Kiukweli tunavikumbuka vingi tu kutoka kwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na baadhi ambavyo tunavikumbuka, kwanza ilikuwa akikemea sana masuala ya rushwa, lakini pia ilikuwa anapenda sana kuchapa kazi, yani pia ilikuwa anapenda sana masuala ya kuwahamasisha wafanyakazi kufika kazini kwa wakati, lakini pia kuchapa kazi, so kula tu. Lakini kiupande mwingine ambapo ilikuwa tunavikumbuka, ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilikuwa tunakumbuka kuwa anapenda sana, maana kila jambo anapenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, na katika kitu ambacho ni kiweza kufanya kitu, lakini pia unamtanguliza mbele. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa tunavikumbuka kwa Tanzania. Lakini ilikuwa anapenda sana manake kuwasaidia wake wanyonge, ilikuwa anapenda sana.
Shukrani.
Asante.